Hali tete zikija kwenye mechi zinakuwa ni game tough. Kwa hiyo wachezaji wetu tunaamini wana la kujifunza kupitia mechi za namna hii na wasichukulie poa. Ligi inaenda ukingoni sasa hivi, mzunguko wa pili, kila timu sasa hivi inapiga hesabu zake vizuri. Wafahamu pia wachezaji wetu wamewaumiza mioyo watu wengi ambao wako nyuma yao. Kuna wawekezaji ambao pia wamewekeza. Najua sasa hivi huko mikeke imeshachanika, watakutana na matusi mitandaoni. Kwa wajua wanapocheza hapa kuna kundi kubwa la watu linawatazama na lina matarajio makubwa. Lakini hatuwezi kuwalaumu wachezaji wetu kwa sababu kuna kazi pia wameifanya, wamejitahidi kupambana. Hatujafungwa nyumbani, hilo ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si matokeo mazuri, lakini pia hatujapoteza kabisa mchezo nyumbani. Kwa tunaenda kujipanga, naamini mechi ya tarehe 26 tunarudi tena hapa, tutacheza na Mashujaa FC ambao tunawakaribisha nyumbani Singida. Ni mchezo mwingine wa kufanya vizuri na kurekebisha makosa.
Msemaji, kwenye michezo minne mmepoteza michezo miwili, mmetoka sare mchezo mmoja, mmeshinda mchezo mmoja. Kwenye zile mbio za ubingwa ambazo mara nyingi umekuwa unazizungumzia, unaiona Singida katika msimu huu?
Bado ngoja tuone, kwa sababu unajua ligi haitabiriki. Hawa Pamba hawa ambao mimi nimesema sio matokeo mazuri, tumewabeza beza kidogo, lakini hawa wamewafunga Azam FC. Na Azam FC waliifunga Singida Black Stars. Kwa hiyo kwa matokeo yanavyoenda, hasa mzunguko huu wa pili, yeyote anaweza akadondosha. Usishangae mechi ya kesho kutwa kuna mtu naye akadondosha alama kule Dar es Salaam. Inawezekana, yani ligi sasa hivi inavyoenda inawezekana. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, sisi hatujakata tamaa. Japo hesabu zimeanza kuwa ngumu za ubingwa nazungumzia, lakini hesabu za malengo yetu bado ziko vizuri kwa sababu tumedhamiria tukikosa mataji basi kwenye ligi kuu tutafute tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Uwezo huo tunao, nia hiyo tunayo na tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Kwa bado nafasi ipo. Tumeshacheza mechi takriban sasa tumebakiza mechi 7 8, si ndio? Kama 7 8 hivi kama hesabu zangu ziko sawa sawa. Ni mechi nyingine za kwenda kuhakikisha tunakusanya alama za kutosha za kutupeleka katika malengo yetu.
Umewazungumza Yanga, si ndio? Baada ya mechi ya Yanga kuna maneno mengi sana yaliibuka, mkaanza mpaka kuwataja wachambuzi. Kama sehemu ya eneo ya habari kwa upande wa Singida, maneno yale yenyewe mliyapokea vipi?
Kwanza sisi tunafurahia, niwe mkweli. Yaani namna ambavyo watu wanaizungumzia Singida sisi kwetu ni faida. Kuna timu ngapi za ligi kuu zisizungumze izungumze Singida? Kwa hiyo sisi kwetu ni fahari kuona kwamba kuna watu wanatambua Singida Black Stars ipo na ina uwezo mzuri, na ndio maana kuna huo uchambuzi. Kwa hiyo wasiache kufanya uchambuzi. Wafanye uchambuzi, lakini wakiteleza na sisi tutawapiga spana. Tutapigana spana kitu tutaekana sawa. Na ndio raha ya mpira wa Tanzania kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika kabla ya mechi, baada ya mechi na wakati wa mechi. Kwa hiyo ni burudani ambayo hata Watanzania nafikiri wanapenda. Ila kimsingi sisi tunafahamu focus yetu iko wapi. Hatuwezi kuyumbishwa na maoni hasi ambayo yanatolewa na watu kwa malengo yao ambao wanayafahamu wenyewe. Sisi hatuwezi kutoka kwenye mstari ndugu yangu. Watu walianza kutupangia mpaka vikosi. Jana nilizungumza sehemu. Kuna watu sasa hivi Singida namna ambavyo imewaingia moyoni kwa mahaba, wanaanza kupanga mpaka vikosi. CEO wa JKT Kazumari Mtipa, si ndio? Jemedari, namtaja kwa majina yake yote. Mimi naweza nikamchallenge, hawezi kutaja wachezaji wake 10 wa JKT. Lakini Jemedari Saidi Mtipa Kazumari, lakini anaweza kuitaja Singida Black Stars yote mpaka walioko sabu mpaka ambao tumewatoa kwa mkopo.
Jemedari
Kwa hiyo si jambo dogo ndugu zangu, msifikiri Singida tunachukia haya mambo. Hatuchukii, tunafurahi kuona watu wanavyotuzungumzia, lakini wakivuka mipaka, sheria si zipo, kanuni si zipo, tutafuata utaratibu wa kisheria. Lakini kama wanaongea bila kuvunja mipaka, bila kuvunja sheria, hatuna shida. Sisi watu kutuzungumzia ni plus, ni kitu ambacho kinatusaidia kama timu.
Watu wanahoji kwa nini, yani kulikuwa kuna maana gani yenyewe kumjibu Patrick Aussems kama klabu, kwa nini msingekaa kimya?
Kwa nini tukae kimya wakati imezungumziwa taasisi? Mimi ningekuwa sifanyi kazi sasa, nipo kazini kufanya nini? Mimi kazi yangu mojawapo ni kuilinda image ya timu. Haiwezekani anatoka mtu akaizungumzia vibaya. Angekuwa ni mtu kama wa kawaida, shabiki na nini, tusingehangaika naye. Lakini anazungumza mtu ambaye aliwahi kuwa mfanyakazi wa Singida Black Stars na anazungumza uongo. Sasa tukikaa kimya, maana yake ule uongo wake utaaminika, ndio sababu ya kujitokeza ku clarify. Kwa hiyo sisi tulijitokeza ku clarify yale ambayo yalionekana kabisa yanatengenezwa ili kujenga picha mbaya kwa Singida Black Stars. Kwa hiyo Patrick Aussems tumeshamalizana naye, na mimi nimewashangaa sana wale ambao walienda kumtafuta Patrick Aussems. Walikuwa wana lengo gani? Yule sio mtumishi wa Singida Black Stars tena, hatudai hata shilingi 100. Tulishamalizana naye, sisi na yeye mkataba wetu ulishaisha, na sisi kwa busara tuliamua kukaa kimya pamoja na mambo yote yaliyotokea huko nyuma. Busara ya kitaasisi ilituongoza tukae kimya, na ndio maana sababu ambayo tulitoa ni ya matokeo football. Lakini sasa wanapoanza kuleta mambo mengine tukasema hapana, hili hatuwezi tukaa kimya. Na nyinyi kama mnakumbuka, hili swali ninalijibu kwa undani kwa sababu nataka watu walielewe. Kama mnakumbuka, hata baada ya kuachana na Patrick alienda mitandaoni Akaandika alichotaka kuandika wakati ule, tulikaa kimya. Kwa wakati ule tuliamua kukaa kimya. Lakini ilivyokuja kuona tuna interview tena, kuna mazungumzo yanatembea na taarifa za uongo na ikatengeneza hofu nani mashaka kwa mashabiki na watu ambao wanatusupport, tukasema hapana, lazima sasa tuweke kila kitu wazi, watu waone, na hatujamaliza. Yale mengine tumeyahifadhi kwa sababu za kibinadamu, lakini siku akitutibua sisi tutakuwa tuko tayari kujitokeza mbele hadharani kulinda image ya timu yetu kwa gharama yoyote ile.
Moja ya sababu ambayo mlitaja mle ni mambo ya vinywaji, vitu vingine. Alikuwa anazungumzia vinywaji gani ambavyo hamna Singida?
Aussems Patrick, mimi sipendi kumzungumzia, sijui kwa nini mnalazimisha tumuongelee Uchebe, lakini kwa sababu ya ile taarifa ambayo tuliitoa, kwanza wana Singida wanatakiwa wafahamu huyu mtu amewatukana na amewavua nguo. Kusema Singida ni mji mbaya, mji mbaya, hakuna starehe, hakuna bahari, hakuna shopping malls kama Mlimani City, unaelewa eh? Sasa unajiuliza huyu mtu alikuja kufanya kazi au alikuja kutalii? Ni matusi kwa mkoa wa Singida na mimi naamini wana Singida wengi wamelichukulia jambo hilo vibaya, na niwaambie yule mtu amewavua nguo, amewatukana, na ndio maana sisi kama timu tukasema hatuwezi kukubali mkoa wa Singida utukanwe namna ile. Ni kweli alikuwa anashawishi uongozi uihamishe timu kutoka Singida uende Dar es Salaam, iende Dar es Salaam au Arusha hivi, ndio maeneo ambayo alikuwa anayataja kwamba bwana, hii project yako ni kubwa, nyie viongozi, hii project ni kubwa, mnatakiwa muipeleke katika sehemu ambayo hapa Singida ni kijijini, hapafai, hapana. Tukamwambia sasa sisi hatuwezi kutoa bahari Dar es Salaam tukaileta Singida. Sisi hatuwezi kubadilisha identity. Hii timu inaitwa Singida Black Stars. Kwa hiyo kama wewe unaona hivyo vitu haviwezi kufanya ukafanya kazi, basi unaweza ukatupisha. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ndugu zangu za kuachana na Patrick Aussems, lakini sisi kwa busara tulitanguliza sababu ya kifootball ambayo ilikuwa inaeleweka, ila alipofikia huko ikabidi tuseme, na tumeshamaliza, tunaliongea tu kwa sababu ni jambo limetokea, lakini sisi kama timu hatuna shida tena na Patrick Aussems, tumeshalimaliza jambo hilo, tumefunga ukurasa huo, tuna focus na malengo yetu.
Michezo mitano, magoli 4 kwa Jonathan Sowah, si ndio? Msimu ujao tumshuhudia bado akiendelea kubaki Singida.
Homa imeanza kuchemka sasa hivi. Mimi niwaambie ukweli ndugu zangu, Jonathan Sowah licha ya kwamba amekuja dirisha dogo la usajili, kwa anachokifanya, kwanza ana wastani wa kufunga kwenye kila mechi. Kwa anachokifanya, homa imeanza kuchemka huko kwa wale ambao walifikiri wanaweza kawa top scorer kwenye msimu huu. Jonathan Sowah anaweza akafanya lolote, ameshaonesha kwamba anaweza akafanya lolote. Msishangae top scorer wa msimu huu akawa Jonathan Sowah.
Top scorer
Inawezekana wa msimu huu kwa spidi anayoenda nayo, kila mechi goli. Msishangae kuna siku atapata hat-trick yule. Msishangae msimu huu Jonathan Sowah ana magoli 4 sasa hivi, si ndio? Kwenye mechi 5 ni wastani mzuri, kwa hiyo anaweza akafunga sana na anaweza akapata magoli ya kuwezesha kuwa top scorer. Inawezekana kabisa ndugu zangu. Ndio maana sisi Singida tunasema msimu huu inawezekana na hatukati tamaa kwa sababu bado kuna mechi nyingi za kucheza na lolote inaweza likatokea.
Plani ya mwalimu ya kwanza na double striker inaonekana imeshindikana kwa asilimia kubwa. Mwanzo alianza na Sowah pamoja na Elvis Rupia, lakini kwa sasa tunaona Sowah anapata nafasi kubwa kuliko nani? Elvis Rupia. Kama sehemu ya management ili kuihandle situation, kuona kwamba mimi mwanzoni mwa msimu nilikuwa nacheza lakini kwa sasa sipati nafasi. Kama nyie sehemu ya management mnafanya kitu gani ili mchezaji anapoanza mwingine asiwe anajisikia unyonge?
Sasa hayo ni mambo ya benchi la ufundi. Wao ndo wanatumia wachezaji kulingana na plani ya mechi husika. Kwa hiyo ni jukumu la mchezaji kuhakikisha kwamba anatetea namba yake. Sisi wachezaji wetu wanatakiwa wenyewe wajipambanie kutetea namba zao. Na ndio maana hata mwalimu pia katika kusaidia hilo anajitahidi kufanya rotation. Japo rotation imeleta shida Dar es Salaam kwa wale ambao hawajui mipango yetu Singida Black Stars, lakini moja ya sababu ni hiyo ambayo umeitaja kwamba wachezaji wote waoneshe walichokuwa nacho ili kuongeza ushindani ndani ya kikosi. Kwa hiyo kwa mchezaji wetu sisi tunamwamini Elvis Rupia, ni mchezaji mzuri, amekuwa na wastani mzuri na ametufungia magoli mengi sana. Na tunamwamini ataendelea kufunga magoli mengi, hatuna shaka. Lakini kwa sasa focus iliyopo mbele ya timu yetu ni timu kwanza, mtu baadaye. Sawa eh? Yaani wachezaji wote hao unaona wanachokifanya ni kufikia, yani kuyapambania malengo ya timu. Hatuna ule ubinafsi kwamba tumwangalie mchezaji mmoja au angalie wachezaji wawili. Wote wanafanya kazi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo yoyote anayepata nafasi ya kucheza basi anaitumikia Singida Black Stars.
Kwa kumalizia, una neno lipi la kumwambia rafiki yako Moses? Mechi inayofuata ni dhidi ya Yanga.